Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakulima wa zao la muhogo wa mikoa ya kanda ya Ziwa wameiomba idara inayohusika na upatikanaji wa mbegu bora za muhogo kuwapatia mbegu hizo ili kuongeza thamani zao. Hayo yamesemwa Septemba 27 na Nyandwi Karoli ambaye ni mfanyabiashara wa muhogo wakati wa semina maalum kwa waandishi wa habari mkoani Mwanza wa kuongeza thamani ya zao hilo la muhogo.
Kwa kweli mimi kuja kumpata huyu mzee Dr. Kivuyo, kuna hawa wa CAVA, kipindi hicho alikuwa Paulo CAVA, ndio waliwahi kuja kutembelea Kabindi, kuja kutafuta mfanyabiashara wa muhogo. Kwa hiyo waliweza kunipata mimi, kaweza kuongea na wakaweza kuniambia kwamba watanitafutia masoko, kwamba kuna muhogo ni chakula cha kuku. Ni sawa na mimi niliogopa kidogo, kwa sababu nikajiuliza kweli muhogo unaweza kuwa chakula cha kuku? Ila tuliweza kwenda nao taratibu kuanzia mwaka kama 2014. Basi wakaweza kuniunganisha na mzee Kivuyo, na kweli aliwahi kunitumia gari, ampakilia mara ya kwanza, mara ya pili. Basi hapo hapo tukaanza kuendelea, tukajuana vizuri, na akaweza kuniita hapa kiwandani.
Meneja wa mradi wa CAVA, Cassava Adding Value for Africa Tanzania, Grace Mahende, amesema mnyororo wa kuongeza thamani za zao la muhogo ni moja ya malengo ya kupunguza uhaba wa chakula na kuongeza kipato kwa wakulima.
Leo tumefanya uzinduzi wa mradi mwingine unaojishughulisha na zao la muhogo ambao pia unatekelezwa na Taasisi ya Chakula na Lishe unaoitwa Duo Cassava. Mradi huu tunautekeleza kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Greenwich, taasisi ya Natural Resources iliyoko kule nchini Uingereza. Nchi nyingine ambayo ni mshiriki wa mradi huu ni Malawi kupitia Chancellor College, University of Malawi, na kwa Tanzania ni Taasisi ya Chakula na Lishe na Kituo cha Utafiti wa Mazao ya Kilimo cha Naliendele kilichoko kule Mtwara. Ni mradi wa miaka mitatu, umeanza mwaka huu wa 2018, unatarajiwa kufika mwisho mwaka wa 2021. Mradi huu una lengo kubwa moja ambalo ni kukabiliana na magonjwa yanayoshambulia muhogo. Magonjwa makubwa mawili ambayo ni batobato kali na michirizi ya kahawia.
Meneja wa SIDO mkoa wa Mara, Frida Mungulu, amesema semina hiyo imempa elimu ya kutambua kuwa muhogo unatumika kama chakula cha kuku na mbadala wa zao hilo, na kama umeharibika unatumika kama chakula cha mifugo.
Kutoa mafunzo kwa wajasiriamali, lakini tulikuwa tumebezi sana kwenye hii ya kuongeza thamani ule muhogo kwenye unga, high quality cassava flour, pamoja na kutengeneza bidhaa zinazotokana na unga bora wa muhogo. Lakini hii ya chakula cha mifugo ndio nimekuja kuiona leo, na kwa sababu ni kweli kabisa magonjwa ya mihogo yapo na kuna ile changamoto kwamba mkulima havuni muhogo wote kwa wakati mmoja. Kadri unavyoacha shambani unaweza ukaharibika, hata kama sio kwa magonjwa. Ukikaa shambani muda mrefu unaharibika, na ukiharibika haufai sasa kwenye chakula cha mwanadamu. Lakini tumejifunza leo kumbe kuna mbadala wa matumizi hayo. Kwa mimi kama shirika la kuhudumia viwanda vidogo ambaye nawajibika kutoa elimu kwa watu, sisi SIDO hatufundishi kilimo, lakini tunafundisha sasa baada ya kuvuna. Kwa tutatoa elimu yetu hapo kwamba ukishavuna muhogo wako, hata kama unauona umeharibika, kumbe unaweza ukatumika kwenye chakula cha mifugo kwa zile asilimia ambazo tumejifunza leo.
Mzalishaji wa vifaranga mkoa wa Mwanza, Cuthbert Kivuyo, amesema CAVA imemsaidia kumpatia elimu juu ya matumizi ya muhogo kama chakula cha kuku na kimepunguza gharama ya kutumia mahindi kama yenye gharama kubwa kuliko muhogo.
Huko awali tulikuwa tunatumia mahindi katika vyakula vyetu vyote vya kuku, lakini baada ya kukutana na mradi wa CAVA wakatuelewesha matumizi ya muhogo, ambayo pia tulipata nafasi ya kushirikiana na mwanafunzi wa chuo kikuu Sokoine kwa utaalamu Wanyama kujaribu kufanya majaribio ya matumizi ya mihogo katika shamba letu, na kwa bahati nzuri majaribio yake yameenda vizuri na tumeona matokeo mazuri katika utumiaji wa mihogo katika kuku. Kwa hiyo na sisi katuvutia tuingie kule, kwa sababu lengo letu kubwa ni kutafuta gharama nafuu katika utengenezaji wa vyakula vya kuku ili tuweze kupata faida. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, tukaanza kuelekezwa na CAVA ulimaji wa mihogo katika wilaya za Biharamulo na Kibondo na Misungwi pia hata na Sengerema, tukaunganishwa nao, basi tukawa tunanunua mihogo kutoka kule. Kwa kweli imetusaidia kwa sababu matumizi ya mihogo ilipunguza sana gharama za vyakula katika kampuni yetu.
Mjasiriamali anayetumia unga wa muhogo kutengeneza vyakula vitokanavyo na muhogo, Paskazi Sekari, amewahimiza wakulima kulima kwa tija ili waweze kupata bidhaa bora zitokanazo na muhogo.
Nimekutana na watu wa CAVA kwenye mafunzo fulani, wakaongelea kuhusu muhogo. Nilibishana nao kwa sababu ni mzaliwa wa Mwanza, nafahamu maana ya muhogo. Kuniambia kwamba unaweza kupika maandazi na chapati na kila kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ubishi wangu ulinisaidia, wakanipeleka mafunzo watu wa CAVA. Nikajifunza vitu vitatu. Nikaamini kumbe kweli mpaka leo huwa naona aibu. Kwa mimi nikakazana na kukazana na kukazana, nikapata vitu 72 kwa kutumia unga wa muhogo. Na mpaka sasa niko nafanya nao kazi, na badala ya hapo nikaamua kuwa mwalimu wa kufundisha hivi vitu vya muhogo. Nimeshatembea mikoa yote na nimewahi kutembea mpaka nchi za nje kwa sababu ya zao la muhogo. Sana nasisitiza tu Watanzania tuweke unga wetu uwe juu, kwa sababu watu hawajui kama una faida gani au ni mzuri kiasi gani, kuliko tunavyoegemea sana kukimbilia unga wa ngano. Kwa hiyo muhogo ni faida, maganda ni faida, kila kitu ni faida katika muhogo. Mpaka hata kisamvu tunapata mboga, katikati tunapata kuni, chini tunapata unga. Na nawahimiza waendelee kulima sana kwa bidii. Na ninapowafundisha vile vitu na wao wanavifanya na wanapata soko kubwa, kwa sababu wanatumia sasa hivi ule unga. Unga wa ngano kidogo sasa hivi kwetu sisi umekuwa huko chini. Baadhi ya vijui kama vinaweza vikatengenezwa na unga wa muhogo. Naweza jicho la ngamia, naweza kusema kisko, naweza kutengeneza besela, naweza kutengeneza bajia, naweza, yani nina vitu 72 ambavyo naweza kutengeneza kutokana na muhogo na muhogo wenyewe.